Jeshi la Mapinduzi la Iran IRGC limezindua mlolongo mpya wa mashambulizi yenye nguvu dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwemo kituo cha Arifjan na kituo cha ndege cha Ali Al Salem nchini Kuwait, ambapo ndege zisizo na rubani na makombora maalum yametumika kushambulia silaha na maghala ya kijeshi. Mashambulizi haya yametokea saa chache baada ya operesheni kubwa ya Marekani na Israel kulenga kuharibu miundombinu ya mafuta na silaha za Irani. Pia jengo refu la serikali mjini Kuwait lilipigwa na drone, tukio ambalo limesababisha majeruhi wengi na kuharibu baadhi ya sehemu za kibiashara na ofisi za serikali. Mashahidi wa eneo hilo wamesema mlipuko huu ulikuwa mkubwa na kupelekea hofu kubwa miongoni mwa raia wa kawaida. Hadi hii leo Jumapili, Machi 8 mwaka 2026, mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel yamesababisha vifo vya takribani zaidi ya watu 1,000 na usimamizi wa mizozo ili kuepuka janga kubwa la kibinadamu na kiuchumi katika eneo lote la Mashariki ya Kati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.